Tunawasindikiza. So please karibuni tuketi pamoja, tusikilizane na tutazame Clouds TV na tusikize Clouds FM, kuendelea kuangalia mazungumzo yetu ya Juma Nature pamoja na Chege ambao tutakuwa nao leo live kwa saa nzima ya saa 10 mpaka saa 11 kwenye Traffic Jams. Okay? Sasa hivi nawapa nafasi waweze kuingia, lakini kabla hawajaingia stop kidogo. Naona watu wanataka kuvuka mama wawili, kisha ukoko watu tuweze kufaidi. Unaona bwana. Leo heka heka na kashikashi za kutosha kabisa. Karibu sana Aram Chomvu, tuko naye pia kwenye Traffic Jams kwa leo. Karibu sana Mami Baby, umeona bwana, kwenye Traffic Jams. Karibu sana Fee DJ Feti. Labda unaweza kuniambia kina Nature wako wapi sijui, maana tunawasubiri pamoja na Chege hapa, alafu tupige nao dude hapa hapa live kupitia Clouds TV na Clouds FM Traffic Jam mpaka saa 11 tutamaliza programu yetu ya leo and then tutaendelea so please kama kawaida. Okay? Yeah.
Wakati nakuja kwenye barabarani pale nimekutana na Chege Makumi.
Yes.
Baada ya kuja kugawanyika akawa kuna kaugumu ya wao kufanya ngoma kwa pamoja. So hii imekuwa ni surprise hata kwake, lakini ni habari nzuri kwa mashabiki wa muziki wa kizazi kipya.
Of course.
So hongereni sana Jahazi, ni jambo jema sana. Mimi mwenyewe nashindwa kuendelea kusubiri kuona kitakachotokea.
Usiendelee tena kusubiri, tayari wamekushafika.
Yeah.
Umeona bwana eh? Karibu sana Chege. Umeona eh? Karibu sana Nature.
Wataalamu wazee wenyewe.
It's been a long time. Lakini hatimaye saa imefika, tunawapokea Juma Nature na Chege Chigunda katika Traffic Jams. Jioni hii ya leo watakuwa wakisikika na kuonekana pia kwenye Clouds TV.
Bana, hakika wamependeza sana Juma Nature.
Yeah. Yeah. Yeah.
Shibe shibe. Naona love, naona love Tanzania. Bana, nyumbani ni nyumbani, Clouds FM Super Brand ndo home ya wanamuziki Tanzania.
Yeah. Nyakati zimebadilika. Unaona bwana eh?
Go Nature, go Nature, go Nature, go Nature, Nature.
Wewe. Wewe. Wewe.
Chege, Ua, Nature, Ua, Feti, what's up?
Yes.
Tumefikiria wenyewe kwa sababu moja au nyingine, kutokana sisi wenyewe tumeanza mziki kitambo, afu bado mziki tunaudai, nikimaanisha kwamba tuna watu bado mashabiki wengi wanatupenda, so hatuwezi kuacha tu mziki hivi wakati bado tuna muda mwingi sana kufanya game.
Ndio.
Game tunaiweza na watu wanatuhitaji, so tumeangalia, tumeamua bora tutumie huu muda kwamba tunahitajika.
Yes, hiyo.
Kumbukumbu ya Mkalinani bana ni makopo bana. Jamaa tutandika makopo kweli kweli, lakini ilitengeneza historia ya kutufanya kuwa majasiri zaidi kwenye game ya Bongo Flava. Yeah.
Nature, nini ambacho unakumbuka kwenye Mkalinani ambapo mlifanya pamoja?
Mimi nimefurahi kwanza game yenyewe. Sikumaanisha kwamba tungeweza kufanya kama tutashinda, kwamba sisi TMK tutashinda. Mimi kwanza kuona watu nyumi, nikaona kweli mchongo. Kwa sababu ile watu hujua vijana afu mmefanya swala lenu kwa mfano kama hivi hapa, alafu tukaandaa bonge la tamasha hapo tukajaa. Da, naona kitu cha ajabu kweli. Mimi nimefurahia hilo kwanza.
Haya mengine najua ni challenge.
Of course.
Si kama Simba na Yanga.
Chege, nyinyi mlikuwa nje wakati watu wameshajaa ndani. Hali ya nje ilikuwaje ukifananisha na ndani siku ile?
Nakumbuka kwanza sisi wenyewe gari letu lile kwa sababu lilikuwa limewekwa picha zetu, wamelibrand, tunaonekana sisi kina KR nani.
Ndio.
Kwa hiyo watu walikuwa wanajua wale ni kina Chege wanaingia. Tulipata tabu sana kuingia pamoja na ulinzi uliokuwepo, lakini ilikuwa ni nyomi la hatari, na kumbukumbu zangu zinasema kwamba mashabiki waliokosa nafasi ya kuingia walikuwa wengi kuliko waliojaa ndani. Yeah.
Okay. Lakini baadaye pamoja na kwamba mlikuwa na kundi, kila mtu akaamua kwenda solo, nilimuuliza Nature, pengine naye unaweza kunisaidia kujibu ni kitu gani sasa kiliwapa wito wa kusema kwamba hebu kuna haja ya kurudi na kufanya kitu kwa ajili ya mashabiki.
Nafikiri ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa sababu sisi tulikuwa tumekaa hatuna, mi upande wangu sikuwa na fikra yoyote ya kufanya kazi pamoja na Nature au kufanya na kundi la TMK kutokana na misingi yangu ambayo nilikuwa nimeiweka. Lakini ulitokea msiba marehemu mama yangu, Mungu amweke mahala pema. Ndugu zangu walikuja kunipa pole, na nafikiri Nature aliona huyu nitaongea naye kitu gani, kwanza yupo kwenye majonzi, niongee naye nini huyu? Kanita pembeni kanambia, Chege, tuingie studio tufanye kazi. Na situation ya msiba mimi nilishindwa kabisa kusema no. Nikasema yes, tufanye kazi. Tukaanzia hapo, tuka arrange studio, tukafanya kazi.
Tutaizungumzia vizuri ile kazi hapo baadaye, lakini Tanzania pamoja sana katika Traffic Jams leo live kupitia Clouds TV.
Historia kiukweli, upande wangu mimi, upande wa mashabiki wengi sana, kwa kukutanisha watu wawili au watu wawili kukutana ambao hatukutegemea wangeweza kukutana siku kama ya leo. Juma Nature, Kasim Kiroboto pamoja na Chege Chigunda, mtoto wa Mama Saidi. Mmefanya kazi pamoja, mmekutana kama ambavyo amezungumza Chege, mmekutana kwenye msiba mamake na Chege. Kikubwa ambacho kimeongelewa ndio matunda ya siku ya leo ambayo tunayazungumzia leo hii. Lakini mmeshafanya kazi pamoja, experience ambayo mmeipitia tangu ambapo mnaanza kuifanya ile kazi, labda nianze na Nature. Mlivyopitia, mlivyoanza kuandika ngoma, kwenda studio mpaka kuja kukamilisha, mpaka kuja kufika hapa siku ya leo, Clouds imeona huu ni mchongo ambao tunaweza tukasimama nao na tukasimama na nyinyi wawili. Labda utuelezee ile experience yote tangia mnaanza kuandika mpaka mmefika hapa siku ya leo.
Okay, mimi kwanza kukutana na Ndaso, mimi namuita Ndaso Chigunda.
Ndaso. Okay.
Kitambo sana yuko Gango Mobu. Walikuwa na kundi moja Manyema. Walikuwa sana na Gango kipindi kile na Inspector ana jina kabla ya Juma Nature. Yeah. Sasa mimi kuna kipindi nilitoka na mimi mwenyewe na kina Dolo, lakini na Dolo nadhani kitu kama hicho. Yeah. So nikawa ndo rafiki zangu wa karibu, lakini kipindi hicho mimi mwenyewe tayari nilikuwa na ngoma zangu, sema sina uwezo, sijui nitaanzia wapi. Hiyo Clouds yenyewe nasikia kuna bomba tu. Sema nitatokaje sasa? Na watu wenyewe wanaotesha ndo hao hao mawingu. Hayo utakutoboa lazima upite mawingu ujue. Sasa hivi ndo Clouds. Bado mimi mdogo kinda kinda ndio hivyo tuseme. Sasa mwanangu alikuwa anakujaga na Luteni. Unajua Luteni mtu wa watu sana, Luteni Kala. Alikuwa ananikubali mimi. Mimi nikitoka skuli lazima nipite kwao. Nikimaliza nani kusoma naenda kwa kina Luteni. Tunaimba muziki, tunajifunza jinsi ya kuimba. So mimi nikamwona Chege Mnyamwezi. Na life zinafanania. Yaani watu tuseme Temeke tunaijua vizuri. Ina maana si makuzi kwanza kama ndugu tu. Kasoro baba mmoja matumbo tofauti tofauti, mama tofauti, tuseme kiipo tu.
Kweli.
Lakini sisi ni ndugu na tuseme raia wanasababisha mpaka tuje hapa unatuona traffic jam. Sio kitu kidogo ujue, ni kikubwa mno, kwa maana hao wenyewe wanaotusikiliza sasa hivi bado hawajajua nini kinakuja. Lakini nashukuru sana kwa nafasi tuliopewa tena kwa mara nyingine, kwa sababu tuna mambo mengi sana ya kuzungumza. Nadhani kadri siku zinavyozidi kwenda tutazungumza nini, tuna kifocus mbele.
Okay, lakini Nature, mimi nilikuwa nataka kuzungumzia, unajua nini?
Yeah.
Hapa mlichokipitia katika kutengeneza hapa, kwa sababu hapa najua kuna ngoma, si ndio, ambayo itatambulishwa hapa hapa kupitia Traffic Jams.
Yeah. Yeah.
Sasa hii experience yani ya nyinyi kukutana katika hii wakati huu kwa kutengeneza ngoma hii, yani mlichokuwa mnakipitia.
Yeah. Labda mimi niseme kitu kimoja. Sio tu kwa mwanangu Chigunda. Is the same to nani Tembele. Mimi namuita Tembele, Temba mheshimiwa. Is the same tu. Lakini sasa kuna chemistry ya Chege inaendana sana na chemistry ya Juma, kwa sababu hata ukiweka kwenye comment watu wanasema Chege mbona hayupo hapa? Yaani hujui tayari kuna kitu. Na ukiacha hata kusema, mimi mwenyewe najua bado wako wengi sana ambao ni wakali ambao nikifanya nao ngoma ukiachana na TMK, Juma tayari nishafanya na watu wengi sana. Nyinyi mashahidi kwa sababu ni watangazaji. Nimefanya na watu wengi ambao majina wanayo, hatuwezi kuwataja, raia najua. Lakini sasa ukizungumza chemistry yangu mimi na Chege, unaweza kusema tunafanana lakini hatufanani. Lakini tumekubalika kwa pamoja, wote tunaimba, tunajua kurap. Kwa hiyo muziki wetu sisi unaweza kutupiga reggae tukaweza. Hata albamu zetu ukiziona zina tofauti. Kwa hiyo sisi tumekubalika na raia wanataka sisi tufanye, wanataka hivi ambavyo wanasikia leo. I believe it. That's why tunawaambia wajipange.
Okay.
Yeah.
Chege, kwa upande wako, kwa kazi ambayo mmeifanya, kuna chochote ambacho ungependa kukielezea ambacho mmekipitia katika utayarishaji wa kazi ambayo baada ya kukutana kwa kukubaliana kwamba mfanye kazi, kuanzia kwenye kufanya kazi mpaka leo ambayo mmefika hapa, ama kukamilisha kile ambacho mlikuwa mnakifanya?
Yeah. Experience tuliopitia kwenye kazi.
Hii ya sasa hivi.
Yes. Mimi nilikuwa na misimamo mipya. Nature nimekuta na misimamo mipya. Nimekuta Nature na management mpya. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kimechange. Sasa experience kidogo ni ile kutoka kwenye mifumo tuliyokuwa nayo mwanzo na sasa. Kwa sababu tumekutana, hatuwezi kwenda na mifumo ile. Hapo ndo kulikuwa kuna changamoto kidogo. Mimi nikiambiwa na watu wangu, managers wangu ambao wapo hapa, kesho saa 3 kuna kitu kinafanyika, nilikuwa natumia nguvu kubwa sana kuhakikisha isije ikatokea hakifanyiki. Kwa hiyo ule uchelewaji tuliokuwa nao zamani nilihakikisha hatuwezi kufanya hivyo. Na kitu kizuri zaidi, Nature alikuwa ananielewa, management yake ilikuwa inanielewa, kwa hiyo tukawa tunaenda sawa. Kwa experience tuliopitia ni ile kubadilisha mfumo tuliokuwa tunaufanya na kwenda mfumo na misimamo ambayo kila mmoja anayo kwa sasa. Yeah.
Nani ambaye ametengeneza wimbo na mlimchaguaje huyo producer?
Nakumbuka tulikuwa Dodoma kwenye tamasha moja juzi kati, kama miezi 4 5 hivi imepita. Nilikuwa na Baddest 47. Alikuwa anapiga tu mziki, kila mtu anapiga, anaingia YouTube anapiga, akapiga beat ambayo tumefanya nayo wimbo sasa hivi. Mimi nikamwambia Baddest, hii beat nzuri sana hii, umeshaifanyia kazi? Akaniambia kama unahitaji chukua. Nikachukua ile beat bila kujua nani ameifanya. Nikamtumia Nature, wakati huo Nature ameshaniambia bana tafuta beat. Nilivyomtumia Nature akaniambia wow, hii hapa kazi nzuri tunaweza kufanya. Baada ya kuwa tumesharekodi sasa, nikataka kujua producer aliyefanya ni nani. Nikaambiwa producer yuko Iringa na hayupo hata Dar. Kwa hiyo tumeingiza vocal kwa mtu ambaye hatumfahamu. Man, njoo. Huyu amepanda basi jana kwa sababu ya interview ya leo kutoka Iringa, anaitwa Tizo Touch.
Okay.
Yeah.
Karibu sana brother.
Kwa kapiga beat nyie hamjui kama ni ya kwake.
Hatujui kabisa, lakini kwa sababu namwamini Baddest, ameniambia ni vijana wake wa Iringa kule, niliamini atakuwa ni mtu mzuri tu.
Okay. Ulitegemea kwamba beat yako ingefika huku ilipo sasa hivi?
Hapana, hilo sikutegemea kabisa.
Ilikuwaje mpaka ukatengeneza inspiration yake, alafu ni kwa nini ulimtumia Baddest?
Mimi hapa nikikaa studio, unajua ukikaa studio mazingira unaweza ukakuta sometime hauna kazi, unaanza kucreate beat zako. Sasa ile beat nilipiga usiku, asubuhi nikaona hii beat mbona kama kali, nimeimaliza, so ngoja nimtumie Baddest nione, kwa sababu Baddest nilikuwa na ukaribu naye, nikamcheki, nikamwambia mbona check beat hiyo. Mwisho wa siku ndo akasema beat kali, nitakucheki. So baada hapo ikafika, ilipita kama wiki, akanicheki, oya cheki, atakucheki, nimempa ile beat ambayo alikuwa amenitumia, muongee vizuri. Tucheki, akanipigia, tukafanya kazi. Akasema bwana beat kali, uko wapi? Nikamwambia mimi niko Iringa kwa sasa, unaweza kufika Dar? Nikamwambia hapana. Ndo akatokea producer, akamcheki producer yake, akanipa mawasiliano yake, tukafanya, akanitumia, tukamaliza. Sasa kitu ambacho kilikuja kutokea nilichokuja kushangaa, nilikuwa nawasiliana na Chege. Mwisho wa siku nikakuta kuna vocal za Juma Nature. Kama surprise, nikasema hii kitu sikutegemea. Kwangu ilikuwa ni furaha kwa sababu tangu wametoa ngoma zote ilikuwa ni zamani. So nikaona hii kitu kikubwa, kwa nikafanya hivyo nikaimaliza, ndio hatimaye leo imefika kama hivi, imetukutanisha kwa pamoja.
Umeshafanya ngoma nyingine yoyote ambayo ina wasanii wenye majina makubwa?
Ya, nimefanya ya Fobi inaitwa Punguza, Money Central Zone kwa Tanzania, ila nyingi sana nimefanya nje.
I say.
Nje, yeah.
Sasa uko tayari kuhamia Dar?
Nitahamia.
Maana jamaa ndio umesha kuintroduce hao.
Yeah, ni lazima nihamie.
So pamoja sana kwenye Traffic Jams kupitia.